Meja Mingange, hongera sana kwa matokeo ambayo umeyapata nyumbani, lakini ulituibia kidogo siri na ndicho ambacho tumekiona. Ulisema dakika 24 za jana zimekupa picha na taswira ya nini ambacho unapaswa kukifanya leo. Mambo mengi yamebadilika, ikiwemo pia namna ambavyo mlikuwa mkicheza kwa maana ya attacking, namna ambavyo mlikuwa mnafanya mwalimu. Ni nini ambacho ulikitwist kidogo ambacho kikamfanya mkabadilika jana kutoka jana dakika 24 zile na leo namna ambavyo mmemaliza mchezo?
Kwa sababu wao walikuja, walikuwa wanategemea wapate draw. Hiyo ndio ile strategy yao ilikuwa. Kwa hiyo unaona tulipoanza sisi tukawa na pesi kubwa na kuambia wachezaji tupige, na maana bila kupiga huwezi kufunga. Lakini vile vile lazima tuzibe mashimo ambayo wanaweza kuyatumia. Na tulikuwa tunawalazimisha wasicheze pasi, wapige mipira mirefu. Unaona? Na ambayo kwetu sisi tunakuwa na advantage kwa sababu ya watu tulionao na goalkeeper mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa strategy. Tatizo nilionalo kama nilivyokuambia, nina kikosi kidogo sana. Hata wale niliowaingiza unawaona hawajafikia quality ile ambayo tunataka. Lakini ndio mpira, kadri nitakavyoenda nao watafikia kile kiwango ninachokitaka.
Lakini mwalimu, nadhani matokeo haya sasa mara baada ya mechi iliyopita mlipoteza, hii mmeondoka na ushindi, pengine imerejesha ile ari ya vijana.
Imerejesha hali kweli kweli kwa sababu sasa hivi tuko nafasi ya pili. Kama unavyojua championship ni ngumu. Kama tunaweza kuwa kushika nafasi ya pili ambapo watu walidharau, basi tunaweza tukapambana tukaona mpaka dirisha dogo. Mimi nilitaka nisitoke katika top 5. Ndio malengo yangu. Kama nilivyokuambia nina matatizo ya usajili. Kwa hiyo nikiweza kuvuta mpaka kwenye dirisha dogo nika kwenye the top 5, basi naweza kufikiria kitu gani naweza kuifanya hii timu labda ikasogea juu.
Championship League 2024 2025.